Amen. Huyu ni mchungaji wangu, amenichunga pale Makongo, tulikuwa pamoja tangu mwaka 2007 mpaka 2014, miaka 7 amenichunga. Kwa hiyo nashukuru sana, nafurahi sana. Lakini zaidi ya hapo, tuko pamoja katika idara ya uinjilisti taifa katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Yeye ndiye mhazini mkuu wa idara. Amefanya mwaka huu ni muhula wa pili akifanya ile kazi. Kwa hiyo tunamshangilia sana Mungu kwa ajili yake. Jina la Bwana litukuzwe. Piga makofi mengine kwa ajili yake. Mungu akubariki sana. Amen. Haleluya. Naomba nipe dakika kama 15 20, usije kaondoka, tumalize pamoja kama ambavyo tulikuwa tunaimba pamoja. Basi tunaposikiliza hizi habari njema za mwana wa Mungu Yesu, tumalize pamoja. Na jioni ya leo nakuletea ujumbe unasema, Yesu anakutafuta. Yesu anakutafuta. Mtu wa Benako unayenisikia, naamini kabisa wengine mko nyumbani, ikiwa ni weekend. Mungu amenipa neno hili niseme na wewe kwamba anakutafuta. Mwanamke wa Benako, huyu Yesu anakutafuta. Mwanaume, kijana, kila mtu ambaye unanisikia, Yesu anakutafuta. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Na wewe ambaye unatuangalia katika mtandao, hii Yesu huyu anakutafuta. Popote unaposikia, Yesu anakutafuta. Na kwenda kusoma neno la Mungu toka katika kitabu cha Luka ile sura ya 15. Nitasoma mistari 10 ya mwanzo, baadaye nitasoma Luka hiyo hiyo sura ya 19 mstari wa 10. Naomba tusome pamoja kama inawezekana. Biblia inasema, basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotelewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata muone? Naye akiisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotelewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione? Na kisha kuiona, waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami, kwa kuwa nimeipata tena shilingi iliyonipotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi moja atubuye. Jina la Yesu litukuzwe. Tusome tena Luka ile sura ya 19 mstari wa 10. Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya jamani, haleluya! Kuletea habari nzuri hizi, Mungu anamtafuta mwanadamu. Mungu anakutafuta wewe unayenisikia. Huyu Yesu tunayemhubiri anakutafuta popote ulipo. Ni juhudi ya kutafuta wewe. Wewe ndio unayetafuta, hakuna mwingine ambaye anatafutwa, ni wewe unayetafuta. Tena anakutafuta kwa ajili ya kitu chema, kwa ajili ya ufalme, ufalme wa Mungu, ufalme mkubwa, ufalme wenye nguvu, ufalme wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ufalme ambao hauna majuto, ufalme ambao ni wa milele, ufalme wa ajabu sana, Mtawala wake ni Mungu, ufalme mzuri, ufalme ambao ni wa milele yote, ufalme ambao ni wa ajabu, ufalme wenye nguvu, ufalme wenye mamlaka, ambako dhambi haimo, wala hakuna wakola, wala hakuna uchawi katika ufalme ule, wala hakuna wevi, wala hakuna vibaka, wala hakuna uovu. Ufalme wa ajabu, ufalme ambao umejaa upendo, ufalme mkubwa sana ambao ni Mungu wa mbinguni ambaye anatawala, ufalme wa ajabu. Huu ufalme ndio ambao Yesu anamtafuta mwanadamu, kila mwanadamu wa aina yoyote ile, mataifa yote, kabila zote, koo zote. Mungu anatafuta, anatafuta, anatafuta. Akamtuma mwanaye Yesu kuja hapa duniani, ni katika juhudi yake ya kutafuta mwanadamu anayeweza kuingia kwenye ufalme wake. Anakwenda anagonga, anakwenda kwa mtu mmoja mmoja, anamgongea, anasema ninakutafuta. Anakwenda kwenye baa, anamwambia ninawatafuta. Anakwenda kwenye madaradara, anasema ninatafuta. Anakwenda kila mahali, anasema natafuta. Anatuma watumishi wake, nendeni muambie ninatafuta, ninatafuta mwanadamu atakayenipenda, atakayekuwa tayari kunisikia, atakayekuwa tayari nikae naye. Ninamtafuta wewe mwanadamu, maana nina ufalme mzuri. Hii dunia mnayoiona haitakuwepo tena. Ninakwenda kuumba dunia nyingine ambako haki inakaa ndani yake, lakini mwanadamu mwovu hataingia kwenye huo dunia, hataingia kwenye ule mji. Ninafanya vitu vyote vinakuwa vipya, lakini katika mji huo na kwenda kuiumba lazima niwe na wanadamu. Ninataka wanadamu walio tayari, ninataka wanadamu walio tayari. Yeye atakayeniamini ataingia, nitamtengeneza mimi, nitambadilisha, nitaondoa uasi ndani yake, nitaondoa uovu ndani yake, nitamtengeneza mpya, alafu tunakaa pamoja naye milele na hata milele. Jina la Yesu litukuzwe. Jamani, jina la Yesu litukuzwe. Na huyo ndiyo tunayokueleza. Tumekuwa tunazungumza habari za huyu Yesu, anamtafuta mwanadamu, kila mwanadamu. Amemuona mwanadamu jinsi alivyo kwa sababu ya uovu wake, lakini yeye alikwenda msalabani kwa ajili ya mwanadamu apate kuhesabiwa haki. Akimwamini Yesu, Yesu anamsamehe, anamtengeneza, dhambi zake zafutwa, anakuwa kiumbe kipya. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu litukuzwe. Sasa mahali ambako tumesoma, Yesu anasema mfano, na watu wengi wanamwendea Yesu nyakati zile. Watoza ushuru ambao walikuwa wanahesabika ni wenye dhambi wanamwendea Yesu kumsikiliza. Watu kutoka maeneo mbalimbali wanakwenda kumsikiliza Yesu, lakini wapo watu ambao ni Mafarisayo, walikuwa wanajidai kujihesabia haki, walikuwa wanaona wao ni wenye haki sana, walikuwa wanajiona wanashika Torati, wanaona huyu hata watoza ushuru wenye dhambi wanamwendea. Lakini Yesu Kristo aliwapenda sana watu ambao hawakwenda kumsikiliza. Ndipo akatoa mifano mitatu. Nimesoma miwili, alitoa mifano mitatu ya msingi sana ambayo nataka nikusikilize, nikushirikishe jioni ya leo, uone jinsi ambavyo Mungu ana mpango na wewe, anakupenda, anataka na wewe uingie kwenye ufalme wake. Jina la Yesu utukuze, jina la Yesu utukuze. Ufahamu wako ufunguliwe, uelewe kwamba duniani hapa uko kwa muda, hautakaa miaka yote, hautakaa milele katika dunia hii. Mungu ana mpango mwingine, mpango mwingine na kizazi cha mwanadamu. Ataumba mbingu mpya na nchi mpya, ambayo kuna watu ambao wataqualify, watakuwa na sifa za kuingia kwenye mji ule. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Na huo mwaliko ni kwa watu wote pamoja na wewe jioni ya leo. Haleluya jamani, haleluya. Akawaambia habari za mchungaji mmoja Aliyekuwa na kondoo 100 ameenda kuchunga, katika kuwarudisha nyumbani akakuta kamoja hakapo, kakondoo kamoja hakapo. Kwa tabia za uchungaji, niliwahi kuwa mchungaji, niliwahi kuchunga ng'ombe. Mchungaji bwana, mfugaji anawapenda sana mifugo yake. Hata kama angekuwa na ng'ombe 100 au 1000, ukirudi nyumbani kwamba mmoja amepotea, hakuna atakayelala usingizi siku hiyo. Lazima mrudi mtafute, lazima mseme vizuri yuko wapi. Hawezi kusema nina ng'ombe 500, mmoja tu amepotea, wanangu laleni, wala hakuna atakayesumbuka kwenda huko. Napenda nikwambie, hata kama mvua inanyesha, hata kama sijui kuna giza la namna gani, utasema vizuri, atakurudisha kwenda machungani uliokuwa. Atakuuliza ulikuwa unachunga na akina nani, au ulikuwa sehemu gani? Mtakwenda naye. Kama ni tochi mtachukua, hata kama mna tochi mtakwenda hivyo hivyo, lakini lazima mtafute mpate yule ambaye amepotea. Kwa nini anafanya hivyo? Ile ng'ombe kwake ni wa thamani, ni wa thamani sana, anampenda sana yule ng'ombe aliyopotea. Haleluya jamani, haleluya! Yesu akawaambia huyu mchungaji baada ya kupotelewa na hako kamoja kakondoo, ile mchungaji alikwenda akaenda kutafuta, akarudi kule ambako kondoo walikuwepo, ingawaje 99 wako zizini, lakini kamoja kakapotea. Akaenda ile jamaa anamtafuta. Yamkini aliuliza majirani, mmemuona kondoo wangu? Wengine akasema hatujamuona. Anakwenda tena kwingine, anakwenda machungani, anamtafuta aliyepotea, anaulizia kwa watu, anajaribu kupiga kelele, anajaribu kupiga mruzi, anaita, anaita. Yamkini alimuita jina, anamuita kwa jina yule kondoo, anamtafuta, anamtafuta, anakwenda kwenye misitu, anamtafuta. Kwa nini anamtafuta? Anamjali, anamjali, anampenda, ni wa thamani kwake. Asingekuwa thamani, angesema potelea mbali, ngoja aliwe na wanyama hawa wengine watazaa kondoo wengine wataongezeka, lakini kwa sababu anamjali, anamtafuta, anamtafuta, anaulizia, anaita kwa jina, kondoo wangu fulani na fulani, ninakutafuta. Anasikiliza, hasikii sauti yoyote, anakwenda kwingine, anakwenda kwingine. Hajali ni usiku, hajali mvua inanyesha, hajali kuna jua kali, hajali ni mbali, anakwenda. Ndani ya moyo wake anamtaka kondoo aliyepotea. Ni wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani, ni wa thamani. Haleluya, haleluya! Napenda nikwambie ndugu yangu, wanadamu wote ni wa thamani kwa Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye si wa thamani kwa Mungu. Kila mwanadamu ni wa thamani. Unaweza ukamdharau hana chochote, unaweza kumdharau hajasoma, unaweza kumdharau sura yake ni mbaya, unaweza kumdharau si chochote, unaweza kumdharau hana sura nzuri, unaweza kumdharau katika mambo mengine, lakini napenda nikwambie, wewe hujamleta pamoja na hali aliyonayo, hukumleta hapa duniani. Yuko ambaye amemleta hapa duniani, anamthamini, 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 ni wa maana sana. Ndio maana anamtunza. Anapanda daladala, anafika nyumbani salama. Anapanda bajaji, anafika nyumbani salama. Anampa na watoto. Wewe unamdharau, lakini yupo Mungu ambaye anamjali, anamuelewa. Ni wa thamani, ni wa thamani. Haleluya, haleluya! Nakuletea habari ya baba yako, habari ya Mungu wako aliyekuumba, Anayekuthamini, anayekuthamini. Wewe ni wa thamani sana mbele zake. Amekuumba yeye, amekuleta hapa duniani, anakujua vizuri, anakujua vizuri. Lakini nikwambie, umepotea machoni kwake, umepotea machoni kwake. Yuko anakutafuta, yuko anakutafuta, yuko anakutafuta, yuko anakutafuta, anapiga hodi, anakutafuta, anakuita kwa jina, anakutafuta. Kwa nini anakutafuta? Wewe ni wa thamani, wewe ni wa thamani. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Hakuna raha kama hiyo, kusikia kwamba yuko Mungu anayekupenda, anakuona ni wa thamani. Oh jamani, ni raha sana. Napenda nikwambie wewe ambaye unaona maisha yamebana, unataka kujinyonga, usijinyonge, usijinyonge. Mungu wako anakutafuta, anakutafuta, anakutafuta. Haleluya, haleluya. Amemtuma mwanaye toka mbinguni, amekuja rasmi ni kwa ajili yako. Anakutafuta, amepiga hodi anakutafuta, amepiga hodi anakutafuta, na hata leo anakutafuta. Haleluya jamani, haleluya. Katika mfano huu Yesu anasema baadaye yule mchungaji akampata kondoo aliyepotea. Alipompata akakaweka begani, alikokaweka begani, oh, akafurahi, akaanza kurudi huko amefurahi, anaona raha, anaona raha, nimekapata, nimekapata. Yamkini anakipiga piga kako mabegani, kenyewe kametulia, kalikuwa kamepotea, lakini sasa kamebebwa. Hapo ambako kalikuwa kamepotea, labda kwa sababu kenyewe kaliacha kundi lingine, labda kenyewe kalienda kuiba mazao ya watu. Lakini ngoja nikwambie, huyu mchungaji hakuangalia kama makosa ni ya kahaka kakondoo kalikwenda kuiba mazao ya watu. Alichojua, huyu ni mali yangu, ninamthamini. Alipomuona akamchukua, akamweka begani, akamweka begani. Haleluya, haleluya, haleluya! Ukiokoka, Yesu angalii ulikuwa mwizi, ulikuwa kibaka, ulikuwa mzinzi. Haya angalii, anachoangalia amekupata, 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 anakuweka begani, anaanza kutembea na wewe, unaenda nyumbani. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Alafu anafika nyumbani, anafanya kitu cha ajabu sana. Yaani kamoja tu jamani, 99 wapo wametulia kwenye zizi, lakini anaanza kutangaza kwa majirani, oh, baba fulani, baba Joshua, kakondoo kangu nimekapata, fulani nimekapata, mzee Shirima, kakondoo kangu nimekapata. Anawaambia watu jamani, anawaambia watu. Biblia inasema ikawa furaha kubwa, hata majirani wakafurahi, hata marafiki wakafurahi, na wenyeji wote wakafurahi. Aliyekuwa amepotea amepatikana, aliyekuwa amepotea amepatikana, aliyekuwa amepotea amepatikana, aliyekuwa amepotea amepatikana. Ikawa furaha kuu. Haleluya jamani, haleluya. Sasa akasema jambo la kiroho. Baadaye akasema sasa jambo la kiroho. Ule ulikuwa ni mfano wa mambo ya kawaida hapa duniani. Akatoa jambo la kiroho, akasema jamani, ni hivyo hivyo, mtu mmoja akitubu kunakuwa na furaha mbinguni. Malaika kule wanafurahi jamani, wanafurahi malaika pamoja na uzuri wao, pamoja na mamlaka yao, pamoja na jinsi walivyo, wote wanafurahi. Sijajua kwamba wakifurahi wanafanyaje, sijajua kama vile wanapiga makofi, sijajua kama wanaitisha nini, lakini Biblia inasema kunakuwa na furaha kuu, kunakuwa na chereko. Sijajua kama nyimbo zinapigwa, hatujajua. Tutakapofika mbinguni tutaelewa malaika wanapofurahi inakuwaje, maana tutakuwa pamoja nao, wakifurahi tunafurahi pamoja nao. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Haijalishi ni kabila gani, haijalishi ni mtoto, haijalishi amesoma, Haijalishi hajasoma, haijalishi ni masikini, haijalishi alikuwa kibaka, haijalishi alikuwa mwizi, haijalishi alikuwa changodoa, kinachojalisha jambo ambalo la msingi, ameonekana, ametubu, ametubu, ametubu. Habari ya historia yake haipo tena, haipo tena, haipo tena. Malaika wanafurahi, wanafurahia si kwa sababu wanamfurahia huyu alikuwa profesa amekuja, hawafurahii. Huyu alikuwa tajiri amekuja, hawafurahii. Huyu alikuwa maskini amekuja, hapana. Wanasema kama mtu mmoja atakayetubu, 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 hata awe wa jinsi gani, atakayetubu, awe Dar es Salaam, atakayetubu, awe Amerika, atakayetubu, awe Tokyo, atakayetubu, awe Uingereza, atakayetubu. Malaika wanafurahi, malaika wanafurahi, malaika wanafurahi, malaika wanafurahi. Haleluya jamani, haleluya! Wewe unayefikiri kwamba kuokoka na ushamba ujue kama mbingu zinafurahi, wewe ni nani? Mbingu zinafurahi mtu akiokoka, malaika wanafurahi mtu akiokoka, alafu wewe unasema hakuna kuokoka. Wewe ndio geuza dishi la televisheni yako. Ukigeuza dishi la televisheni yako utapata mawimbi. Haleluya jamani, haleluya! Kunakuwa ni furaha kubwa kwa sababu ya mtu mmoja aliyetubu. Yesu Kristo ndiye alisema hivyo. Maneno hayo aliyasema ni ya kiroho sana, kwamba yeye, kumbe mbingu zinafurahi mwanadamu anapotubu, anapomrudia Mungu wake, akajijua kwamba kumbe maisha haya anayoishi, maisha ya ushirikina, kumbe ni mabaya, akasema ninageuka kwa kumwamini Yesu, alafu Yesu anamsamehe. Haleluya jamani, haleluya! Akatoa mfano mwingine, habari ya mama mmoja. Huyu alipoteza fedha, alipoteza fedha yake ndani ya chumba chake, alikuwa na shilingi 10, 9, moja ikapotea, yani kamoja tu kakapotea, akabaki na 9. Yesu anasema kwenye mfano huu, yule mama hakusema kamoja kamepotea, nitaona nitakapata siku nyingine. Hapana bwana, aliamua sasa, anatafuta, anatafuta kila mahala, kwenye kitanda anatafuta, kwenye nguo anatafuta, kwenye godoro anatafuta, mpaka kapeti anatafuta. Kama alikuwa na ndoo, kama alikuwa na sufuria, kila kitu anakung'uta, anakung'uta nguo zake anakung'uta, kila kitu anakung'uta. Nini ukimuuliza? Ninatafuta, nimepotelewa, nina shilingi yangu imepotea. Anatafuta, anatafuta tena, anafagia. Yamkini labda iko kwenye vumbi, anafagia, anaingia kwenye vumbi, anajaribu kuangalia angalia kwenye takataka hizo aione shilingi. Kwa nini? Shilingi ni ya thamani, shilingi ni ya thamani. Haleluya! Alipoipata ile mama alipiga kelele, akafurahi sana, akawaambia jirani zake, rafiki zake, jamani, jamani, ile shilingi iliyopotea nimeipata, nimeipata, nimeipata. Biblia inasema ikawa furaha, ikawa furaha. Haleluya! Imagine wewe umepoteza shilingi 5,000 alafu ndiyo imebaki nyumbani, mtoto hana uji, alafu huna nauli ya kwenda Tegeta kazini, huna. Ukifikiria kutoka Sarasara utembee mpaka Tegeta na kiatu chako ni cha juu, unaona shida. Alafu ulikuwa nayo imepotea, hauioni. Na kama mko watatu utawauliza, utawakaba koo, nani kachukua, nani kachukua, nani kachukua? Unatafuta vyovyote vile utakavyofikiria, sababu unaitafuta shilingi. Ukiipata inakuwa ni raha.
Haleluya! Hata kama uliwatolea maneno mabaya, utaanza kusema jamani, sameheni, jamani, nimeipata, kumbe niliweka kwenye pochi yangu katika mfuko wa ndani, hii hapa jamani. Oh jamani, Eliza nisamehe, nisamehe, nimekutolea maneno mabaya. Dada nisamehe, dada. Unaenda na mhaki, dada nisamehe, dada nisamehe. Kadiri namwambia umefurahi, umefurahi. Haleluya! Ndivyo mbingu zinavyofurahi mwanadamu mmoja anapotubu. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Sasa leo anakuita, anaita watu wa namna hiyo ambao wako tayari kutubu. Ukitubu inakuwa ni furaha. Jina la Yesu litukuzwe. Biblia inasema mwana Adamu alikuja kwa ajili moja, kutafuta na kuokoa kile kilichopotea, kumtafuta mwanadamu aliyepotea, aliyepotelea dhambini, aliyedanganywa na shetani, yuko mbali, lakini Yesu anamtafuta leo. Anaita, haya, anaita, anakuita. Ukiitika yeye anakuitikia, ukiitika yeye anakukubali, ukiitika yeye yuko tayari. Siku ya leo ni yako. Alafu utakapokuja ukitubu, inakuwa ni furaha kubwa, inakuwa ni sherehe kubwa mbinguni. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Hiyo ni sherehe namba 1 utakayefurahia unapotubu, lakini iko sherehe ya milele. Siku moja huyu Yesu atakuja kutuchukua. Atakapokuja kutuchukua, itakuwa ni sherehe kubwa, ni sherehe kubwa ya watakatifu wote duniani. Tunaonana naye hapa mawinguni, alafu tunakwenda kukaa naye, tunakaa naye milele yote, sehemu nzuri ambako dhambi hakuna tena, ambako hakuna machozi tena, ambako hakuna kilio tena. Jamani, ni heri uje kwa Yesu, ni heri uje kwa Yesu. Yesu yuko tayari kukusamehe. Jina la Yesu litukuzwe, jina la Yesu litukuzwe. Yesu anakutafuta. Jamani, Yesu anakutafuta. Mwambie jirani yako, Yesu anakutafuta. Naomba usimame juu, simama juu, alafu usogee hapa mwenye tunapokwenda kumalizia. Simama juu, alafu usogee mahali hapa kama dada alivyofanya. Mungu akubariki. Mtu mfuate huyu dada. Watu wote, watu wote, tukamalizie. Simama juu. Yesu anakutafuta. Wewe ndio unayetafuta. Kuna watu hapa Yesu anawatafuta. Alikwenda kwa Zakayo. Zakayo akakimbia juu ya mti. Yesu alipofika akasema, Zakayo, imenipasa kushinda nyumbani mwako leo. Zakayo akapatikana. Leo ni siku yako. Kunakuwa na furaha. Jamani, na tujitahidi, tujitahidi. Kule kwenye nguzo kule vijana. Tushuke, tushuke, tushuke. Na wewe binti uliyokaa kwenye nguzo shuka. Na wasubiri hapo hapo. Tuingie huko. Na kusubiri. Tutakwenda wote nyumbani. Hata mhubiri ana nyumbani. Sina mimi na nyumbani. Tutaenda nyumbani. Lakini tunataka tusherehekee na malaika. Wako watu wanatafuta hapa. Jamani, wako watu wanatafuta. Muulize jirani yako, mwambie Yesu anakutafuta. Hapa bado, hapa bado. Sijui wengine wanasubiri tufumbe macho alafu akimbie, sijajua. Maana anakaa karibu na njia kule. Sasa nashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa ndugu yangu. Tumalize pamoja. Amina. Hapo hapo hapo. Mhubiri mwenzangu, naomba uache kwanza nimalizie mimi. Mhubiri mwenzangu. Mafuga. Nimalizie kwanza mimi. Utaendelea. Ubarikiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Watu wa Mungu, Yesu anakutafuta.
Wewe fikiria kutafuta na Mungu. Watu wametafuta na watu ambao hawana chochote, lakini unatafuta na Mungu. Wewe fikiria, unatafuta na Mungu, alafu anakutafutia uzima milele, ukaishi naye milele. Hebu tafakari hiyo jambo hilo, litafakari, weke kwenye kichwa chako. Anakutafuta alafu kwamba wewe uwe mmoja wa watu ambao watakaa na yeye milele kwenye mahali pa amani pazuri. Ukikataa, si kwamba utakuwa salama. Ukikataa kuna jehanamu ya moto. Unaweza kukataa, ndio, hakulazimishi, ila ukikataa ujua kwamba unachagua jehanamu ya moto milele, kwenye shida na mateso milele yote. Lakini umepata neema, anakuita ukachaguliwa na wewe, njoo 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 njoo. Hakuna uteuzi ulio mkubwa kama huu. Ni uteuzi wa ajabu sana, na ndivyo anakutafutia. Na ukitubu, anasema inakuwepo sherehe, furaha mbinguni, malaika wanafurahia because of you, wanafurahia kwa ajili yako, kile kitendo cha kutubu. Mungu anathamini sana mwanadamu anayejijua kwamba maisha anayoishi ni mabaya na anaamua kutubu. Hilo jambo lina msingi sana mbele za Mungu. Anaheshimu mno, anaheshimu sana hilo, na anampa mtu neema ya kumsamehe makosa yake yote. Na hayo ndio tunasema hii ndio habari njema, ni neema ya ajabu sana ambayo Mungu ametupa wanadamu. Sasa unayenisikia leo, Yesu anakutafuta. Uko nyumbani unanisikia, Yesu anakutafuta. Haya maisha yanapita, dunia inapita na mambo yake yanapita. Hili neno la Mungu lakaa milele, litakuja kuwa. Ilikuwa hivi hivi nyakati za Nuhu, ilikuwa hivi hivi. Nuhu anawaambia jamani, gharika inakuja, gharika inakuja, tubuni. Watu wanaangalia, lakini ikaja ikafanyika. Mvua ikanyesha, wakawa wamechelewa. They were late. Wanakwenda kumgongea Nuhu, safina ilishafungwa zamani. Lakini leo tuna neema, tuna neema. Huyu Yesu anasamehe dhambi ulizo nazo moyoni. Hakuna mwanadamu yoyote anaweza akafanya moyo wako kama safi. Ni Yesu pekee, ni Yesu pekee. Hakuna, nenda kwenye dini yoyote, hawezi akageuza moyo wako huo ulioharibika ukawa mzuri. Ni Yesu pekee anaweza akabadilisha. Na ndiyo maana tunakwambia Yesu anakutafuta wewe, anakutafuta huko uliko, anakujua vizuri maisha yako na anakupenda, anakujali. Wewe ni wa thamani sana mbele zake. Hakuna anayekuona wa thamani zaidi ya huyu Mungu ninayekuhubiria. Wengine wanaweza kama nakuona tu na kudharau dharau, unamsalimia lakini moyoni alishakudharau zamani. Wewe unajiona ha ha, lakini unamsalimia shikamoo nini, lakini yeye tetea shida shida. Lakini napenda nikwambie, huyu anakudharau, lakini huyu Yesu anakuthamini. Hataki upotee, hataki upotee. Ndio maana anatuma watu wengine. Wameshatumiwa watu mara nyingi, wengine mko majumbani, hizi habari sio mara ya kwanza, mmesikia mara nyingi. Hesabu huo ni upendo wa Mungu kwako, bado anakuthamini, anataka ifike sehemu ya kujitambua, ukatubu, alafu atakusamehe na jina lako ataliandika kwenye kitabu chake cha uzima. Utakuja kwake. Biblia inasema anayekuja kwa Yesu hakuna atakayemnyang'anya kutoka katika mikono yake. Hakuna, nobody. Akikushika Yesu amekushika. Hakuna anayeweza kukunyang'anya, hakuna anayeweza kutoa kwa Yesu, labda ujitoe mwenyewe, lakini ujitoe kwa Yesu uende wapi? Yesu anakutafuta, anakutafuta wewe. Hii dunia hii ya teknolojia Yesu atakapokuja itakuwa ajabu. Maana na information technology iliyopo itajulikana tu walokole wameondoka. Hautamiss. Na tukiondoka ujue kwamba umeingia kwenye shida. Hakuna kukuombea. Hakuna hii injili hutaisikia tena. Nani atahubiri tena? Nani atahubiri tena? Tumeshaondoka, tumemaliza kazi. Nani aje kuhubirie tena? Hakuna, hatutaweka spika. Tumeondoka. Tutakuwa nasikia boringo. Boringo hazisuizi roho. Inayesafisha moyo wa mtu ni neno la Mungu. Yesu anakutafuta wakati muda upo. Tafakari maisha yako, ufanye maamuzi. Fumba macho yako, nataka niombe wakati. Naomba wachungaji tusimame hapa mbele kama inawezekana. Weka mikono yako miwili kifuani tunapokwenda kumaliza.
Haleluya. Lipo lango moja wazi, lango la mbinguni, na wote waingia
Ila ewa ya
watapata
watapana
lango ndiye
lango ndiye Yesu
wote wote
wote waingie kwake.
lango ndiye
Lango, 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 lango la mbinguni. Baba, kwa jina la Yesu nashukuru sana Mungu wetu, asante kwa jinsi unavyotupenda, unavyotuwazia mema. Asante kwa kusanyiko lako na watu wako wengi unaosikia, wengine wako Dar es Salaam hii, wengine wasikia kwenye mitandao. Wote Baba nawaleta mbele zako. Ninaomba neema yako jioni ya leo tena. Roho Mtakatifu naye tujua vizuri. Bwana, sema na watu wako. Ni wakati wako Mfalme wa kuokoa Bwana na kuwafungua watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba neema ya wokovu, naomba neema ya wokovu kwa watu wako katika jina la Yesu, na kwenda kinyume na roho ya hofu na mashaka, toka katika jina la Yesu. Achia watu hawa katika jina la Yesu. Bwana, nyoosha mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye mamlaka, gusa watu wako na ukawafungua katika jina la Yesu. Mungu asante, katika jina la Yesu naomba na shukuru, amen. Ukiwa umefumba macho yako, nipe dakika moja tena nikupe nafasi wewe ambaye unaitika ujumbe huu, umejua Yesu anakutafuta na uko tayari kusema niko hapa Bwana. Yesu anataka kuweke begani, atembee na wewe, na safari ya Yesu anakufikisha nyumbani. Nyumbani kwa Yesu ni mbinguni, nyumbani kwa Yesu ni mbinguni. Mnatembea naye, utaishi naye hapa duniani, hata kuacha, atakwenda na wewe mpaka anahakikisha kwamba anakuingiza mbinguni, na yuko tayari kukupokea jinsi ilivyo. Anakutafuta leo hii, anakutafuta wewe, wewe ambao unasema niko hapa, niko tayari kwenda na huyu mwanaume Yesu. Nyosha mkono wako juu kama ishara ya kubali, tutakuombea neema ya Mungu katika maisha yako. Usiangalie kusanyiko, wewe nyosha juu. Asante sana, nyosha juu tu, nyosha juu mkono wako, tutaomba pamoja na wewe. Iko neema kwa ajili yako wewe ambao unasema niko hapa, niko hapa, niko tayari kwenda na Yesu. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu kabisa, tutakwenda kukuombea. Ni neema ya ajabu sana hii, na Mungu anathamini anapomuita mtu akaitika. Wewe ni wa maana, ni wa maana sana.
Na kuuliza tena, wewe ambaye uko hapo unasema namtaka huyu Yesu. Yesu ataenda kukusamehe. Anakusamehe dhambi zako zote, mambo yote mabaya uliyofanya anakwenda kukusamehe. Naomba njoo na huyo. Asante sana, asante sana ndugu yangu. Uwanja mzima tupige makofi mengi. Njoo mpaka hapa, tafuta wachungaji. Mungu akubariki sana, barikiwe sana. Mwingine, hata kama nakupatia nafasi, hata kama kuinua mkono, lakini uko hapa unamuitikia Yesu, na wewe njoo tu, na wewe njoo tu. Asante sana binti yangu. Jito cha utakaso nizame kuoshwa humo si kubwa, na kwa hiyo nimepata utakaso. Wewe ambaye ni mgonjwa au unahitaji lingine lolote, na wewe njoo hapa, tutakwenda kuomba pamoja na wewe. Wewe ambaye ni mgonjwa au unahitaji lingine lolote, njoo hapa, tutakwenda kuomba pamoja na wewe. Humo si kubwa. Wewe ambaye una teso lolote lile linalokutesa, njoo hapa, tutakuombea. Wewe ambaye una teso lolote lile katika maisha yako, kuna mateso nayo katika maisha yako, njoo hapa tutakuombea. Utakaso nizame. Wewe ambaye una gumu lolote lile, ni jambo gumu katika maisha yako, unaliona ni gumu, na wewe njoo hapa, tutakwenda kukuombea. Una jambo ambalo ni gumu, linakutesa, linakusumbua, limekuwa gumu, wewe unasema wewe umekuwa mwiba, njoo hapa tunakuombea. Utakaso. Wewe ambao unaona hili jambo ni gumu, unaona mateso linakusumbua katika moyo wako, katika maisha yako, na wewe njoo hapa. Fugwa na kwa hiyo nimepata utakaso. Narudia tena, wewe ambaye una jambo linakutesa, unaona ni gumu, limekuwa ni shida katika maisha yako, ni mwiba, ni jambo ambalo umesumbuka nalo, njoo hapa, njoo hapa tutakuombea. Na moyo safi kwa hiyo pendeza Mungu.
Kijito.
Kijito changu. Narudia tena, narudia tena, wewe ambaye una jambo linakutesa, una jambo ni gumu katika maisha yako, una jambo ni gumu linakutesa, na wewe njoo hapa tutakuombea. Una jambo, huenda ni kazini, huenda nyumbani, huenda ni wapi, lakini hilo jambo linakutesa, ni jambo ambalo linakuletea shida. Njoo hapa mpendwa, njoo tutakuombea. Kuoshwa sifugwa makundi, chukua maji hiyo nimepata utakaso. Amen. Weka moyo wako, mkono wako wa kushoto kwenye moyo wako, mkono wa kushoto weka kwenye moyo wako, mkono wako wa kulia inua juu, mliopita mbele wote. Mkono wa kushoto weka kwenye moyo wako, mkono wa kulia inua juu. Mkaribishe mchungaji na mwinjilisti Makundi, ataenda kuongoza sala ya toba wote, alafu tutakuombea. Mwamini Yesu anaweza.
Ukiwa umefumba macho yako, kinywa chako utafungua kwa sauti kubwa, utasema neno haya huku umefumba macho yako kunyenyekea kwa Mungu, Mungu anayesikia. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Jioni ya leo ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda tangu utoto wangu hadi sasa.
Jioni ya leo ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda tangu utoto wangu hadi sasa, naomba unisamehe.
Ninaomba unisamehe, Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Ulifute jina langu kitabu cha hukumu, uliandike kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, na kupokea wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake na mambo yake kupokea wewe uwe Bwana wa maisha yangu.
Karibu Yesu ndani ya moyo wangu, fanya makao ndani ya moyo wangu. Yale mateso, magonjwa, vifungo vyote ambavyo shetani alimtesa navyo hapo kwanza, leo hii ninavikataa kwa jina la Yesu.
Yale mateso, magonjwa, vifungo vyote ambavyo shetani leo hii ninavikataa kwa jina la nguvu za giza, mapepo, majini yote nayakataa leo kwa jina yale maagano
Nguvu za giza, mapepo, majini, yote na yakataa leo kwa jina la Yesu. Yale maagano na mapatano niliyofanya kwa kujua kwangu ama kwa kutokujua, leo hii ninabatilisha hayo maagano kwa damu ya Yesu, damu ya thamani ikanisafisha na kuniosha, ikanitakasa na kunisafisha, nikawe safi kwa jina la Yesu.
leo
Magonjwa hayana nafasi kwangu kuanzia sasa, mimi ni mzima kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa, asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kunifungua. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
Amen. Sasa twende tukaweka watumishi wa Mungu, tuweke mikono kwa watu hao, tuombe baraka. Na wewe ulioko kule, nyosha mkono wako. Mashemasi, mama wachungaji, hebu tupite. Shenda rababoshia.
Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa wema wako, asante kwa uwepo wako. Roho Mtakatifu nakushukuru. Yesu unaweza, Yesu unaponya, Yesu unafungua. Kwako yote yawezekana, yote yawezekana. Hakika Yesu unaweza, hakika Yesu unafungua, unafungua. Uko hapa Bwana, katika uwezo wako, katika mamlaka yako Baba, ninakusihi, achilia mamlaka yako, uweza wako, gusa watoto wako Bwana, ukawaponye, ukawafungue, ukawafungue, ukawabariki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa naamuru kila nguvu za giza, nguvu za giza zote, toka kwa watu hawa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Mizimu na miungu yote, roho chafu zote, roho ya magonjwa na mateso, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 katika jina la Yesu. Baba, naomba neema, riko tokoria, riko ramasheka, ramanda ramaya, riko hinda rabakai, riko tere baranga, riko tokora babando, rianda ramasheke, riko kotira babosi, riko ndoromo yandai, riko tira babanda, riko hinda rabai, shika hiyo, shika rikosekera mabanda, rikotokora babai, katika jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Tunaomba rehema zako, saidie Bwana, saidie, mfungue kwa jina la Yesu. Tunakataa hila za shetani yote, mateso yote katika maisha yake, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Shetani achia, achia maisha yake, achia maisha yake, achia, achia pepo, mnaachia, mnaachia kwa jina la Yesu, achia pepo, ondoka, achia, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia, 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 naachia leo, naachia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachia maisha yake, achia, achia majini, achia majini, achia majini, achia, naachia majini, majini, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunabomoa ngome za giza, zinabomoka, zinabomoka,
Zinabomoka. Toka, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, achia, achia. Shokori ya babai, rikotokola riasherebai limabashenda rikokolida rababai rikotolinda rababoshea rikolinda rabashenda rikotolinda rababai. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Tunakuita Jehova, tunakuita Simba kabila la Yuda, tunakuita Yesu unayetupenda, unayehusika na maisha yetu. Bwana, naomba mguse mkono wako, msaidie masiri mamandai rikotorabaya rivopereralinda rikotokora babanda rikolinda rababai. Mateso yote katika jina la Yesu, jina la Yesu tunakataa mauti, tunakataa ila zote adui, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakataa. Tunaomba mkono wako Mungu, mkono wako ulionyooka, mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye mamlaka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.